Taarifa ambayo klabu ya Yanga wameitoa wakitoa press release kutokana na kile ambacho kiliripotiwa na wadhamini wao wakuu SportPesa. Ikumbukwe siku za hivi karibuni, siku ya tarehe 31 Januari mwaka 2023 klabu ya Yanga ilitangaza udhamini mpya na kampuni ya Haier ambayo inaenda kudhamini klabu hiyo kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga ametoa press release ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unasikitishwa na tamko lililotolewa na mdhamini wetu mkuu SportPesa likishutumu klabu ya Yanga kukiuka makubaliano ya kimkataba kwa kuzindua jezi maalum ya mashindano ya kombe la shirikisho la Kafu yenye nembo ya mdhamini mwingine Haier. Klabu inapenda kutaarifu umma kwamba inatambua na itaendelea kuitambua SportPesa kama mdhamini mkuu na itaendelea kuheshimu vigezo na masharti vilivyoainishwa kwenye mkataba. Hivyo basi ni muhimu kuelewa kuwa haki ya SportPesa kwenye nafasi ya mbele ya jezi sio haki isiyo na mipaka, yani absolute rights, kama ilivyoelezwa kwenye tamko la SportPesa. Haki yao ina mipaka kulingana na sheria na kanuni za mashindano ambayo klabu ya Yanga inashiriki. Yanga inaendeshwa kwa kufuata sheria na kanuni za TFF, CAF na FIFA ambazo ziko juu ya makubaliano binafsi ambayo klabu inaweza kuyaingia na wadau mbalimbali ikiwemo SportPesa. Mwongozo wa CAF kuhusiana na kilabu zinazoshiriki mashindano ya kombe la shirikisho la CAF kwenye hatua ya makundi unazuia matumizi ya udhamini wa kampuni za michezo ya ubashiri, yani betting. Uongozi wa Yanga uliwajulisha SportPesa juu ya matumizi ya nembo ya Haier kama mbadala wa udhamini kwenye mashindano ya CAF. Taarifa hiyo ilizua mjadala, ingawa mjadala huo haukuwa na mashiko kwenye mkataba. Mnamo Januari 27 mwaka 2023, SportPesa waliandikia klabu ya Yanga juu ya matumizi ya nembo mbadala ya SP Score.com ambayo inasimama mbadala wa SportPesa Score. Nembo hii ilikataliwa na CAF kwa msingi ule ule kuwa ni mshirika wa SportPesa. Kwa kuwa mdhamini wetu mkuu SportPesa anazuiwa kikanuni kwenye mashindano ya CAF, mkataba kati ya Yanga na SportPesa hauzuii klabu ya Yanga kutafuta mdhamini mbadala kwenye nafasi hiyo. Hivyo basi klabu ikaamua kuingia makubaliano ya udhamini na kampuni ya Haier kwa ajili ya mashindano ya CAF pekee. Kwa maelezo hayo, klabu inathibitisha kuwa haijavunja kipengele chochote cha mkataba wake na SportPesa. Mnamo saa 1:52 usiku wa tarehe 30 Januari 2023, siku ya uzinduzi wa jezi maalum kwa ajili ya michuano ya CAF zenye nembo ya mdhamini O'Hare, klabu ilipokea barua pepe kutoka kwa mdhamini wetu mkuu SportPesa wakieleza klabu kutumia nembo ya Visit Tanzania kwenye nafasi ya mbele ya jezi kwa ajili ya mashindano ya CAF, na ikishinikizwa klabu kuhudhuria uzinduzi wa jezi hizo siku inayofuatia tarehe 31 Januari 2023 saa 5 kamili asubuhi kwenye ofisi zao. Klabu ya Yanga ilitafsiri maamuzi haya ya SportPesa ni kitendo kisicho mantiki na dhamira ovu na kinachokiuka makubaliano ya kimkataba kwa pande zote mbili. Klabu ya Yanga inatambua kwamba nembo ya Visit Tanzania sio chapa wala mpango wa mdhamini wetu SportPesa. Hivyo tusingeweza kutumia nembo hiyo bila maridhiano na mmiliki wa nembo hiyo. Klabu inapenda kuujulisha umma kuwa hatujakataa na hatujavunja, hatujatafutwa na taasisi yoyote kuhusiana na matumizi ya nembo ya Visit Tanzania. Hivyo hatukukataa kutumia nembo hii kama ilivyoelezwa na SportPesa. Tunapenda pia kukumbusha umma kuwa klabu yetu ilishawahi kutumia nembo ya Visit Zanzibar and Kilimanjaro kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu kwenye mashindano ya CAF msimu uliopita. Hivyo basi Hatuna dhamira ya kukataa kuitumia nembo ya Visit Tanzania msimu huu. Tamko la SportPesa kuwa klabu ya Yanga imekataa kutumia nembo ya Visit Tanzania lina taswira ya kuonyesha kuwa klabu ya Yanga imekosa uzalendo na lina nia ya kuigombanisha klabu ya Yanga na serikali pamoja na wananchi wake. Klabu ya Yanga inasisitiza kuwa hatukubaliani na kashifa ya aina hii kwa namna yoyote ile. Uongozi wa Yanga unaendelea kusisitiza kuwa haujakiuka makubaliano yoyote ya kimkataba kati yetu na SportPesa na hauna nia ya kufanya hivyo. Mkataba haizuii klabu kutumia nembo ya mdhamini mwingine ni inapotokea mazingira yanayozuia kutumia nembo ya mdhamini mkuu. Hivyo basi, uongozi wa klabu ya Yanga unautaarifu umma kuwa jezi zetu zenye nembo ya Haier zitatumika kwenye mechi za michuano ya kombe la shirikisho la CAF pekee. Hiyo ni taarifa kutoka timu ya wananchi. Wakamalizia kwamba timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Na hiyo ndio taarifa ambayo imetoka kunako katika klabu ya Young Africans kuhusiana na kile ambacho kiliendelea baada ya kuzindua jezi, na SportPesa wakatoa tamko lao kuhusiana na uzinduzi wa jezi hizo kwamba wametolewa kwenye nafasi ya udhamini mkuu. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, asante.